الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأزكى صلوات الله وتسليماته على المبعوث رحمة للعالمين وحجة الله على الخلق أجمعين، نبي الرحمة وإمام الهدى، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. حاضرين، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
قال الشاعر الدكتور فاضل صالح السامرائي: فداء رسول الله روحي رخيصة،
الله
وأهلي وأبنائي وأفديه بالأبي، فداء له مالي وما ملكت يدي، وذاك قليل أن يساق إلى النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
ولو خطرت في القلب خطرة ممسك لقلت تأدب أيها القلب للنبي.
اللهم صل
حذاري حذاري أن تزل بخطرة، فذاك رسول الله ذاك هو النبي.
اللهم صل وسلم عليه.
قليل هي الدنيا تساق بأسرها وتلقى بما فيها لدى قدم النبي. صدق الشاعر. Kila nikiangalia haya mawanja yamepambwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa mawanja yamepambwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi Mtume leo ndiyo awe ni maudhui yetu katika hadhara hii. Kwa nini atakuwa ni maudhui? Kwa nini yasiwe maudhui mengine ambayo yamekuja na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam? Awe ni yeye ndiyo maudhui. Ana sifa ya kuwa maudhui fi kulli makani wa maqal. Ana sifa ya kuwa ni maudhui katika kila hadhara mujtama. Ana sifa ya kuwa maudhui kwa sababu kuna watu wanapinga sifa ya yeye kuwa ni maudhui katika hadhara hizi. Kupinga na kuthibitisha kuwa hadhara hizi ni za Mtume au si za Mtume ni kile kinachofanywa katika hadhara hizi. Sheria yetu ya Kiislamu imebainisha kama alivyobainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhalalu bayyin walharamu bayyin wa bainahuma umuru mushtabihat. Na hapa hakuna mushtabihat. Hapa katika hadhara hii mambo yenye kutatiza hakuna, ila mambo yenye kuwatatiza watu yapo. Hadhara hii mambo yenye kutatiza na mfano wa hadhara kama hii hakuna, lakini mambo yenye kuwatatiza watu yapo. Kwa nini yapo yenye kuwatatiza watu? Watatatizika wale ambao wameanza kutatizika na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ukitatizika na asli far'i si ajabu kutatizika nayo, lakini ukithibitika na ukithibitisha asli, basi far'i utaithibitisha.
Ndivyo kaida za usuli zinavyotuambia na kaida za kimantiki zinavyotuambia. Wamezoea kutuambia kullu bid'atin dhalala, kila bid'a ni upotevu, wa kullu dhalalatin fi nari, na kila upotevu ni moto. Maana yake kila bid'a ni moto. Kuna ilmu inaitwa ilmu al-mantiki ambayo inatumia kiasi. Kiasi ni vipimo vya kiakili ambavyo vimethibitishwa kwa kanuni za elimu hiyo. Ukisema ulimwengu ni wenye kuzuka na kila chenye kuzuka ni chenye kubadilika, basi itakuwa na tija yake kwamba ulimwengu ni wenye kubadilika. Vyovyote mahma yakunu, ukisema ulimwengu ni wenye kubadilika ama ni wenye kuzuka, vyovyote itakavyokuwa na tija itakuwa ima ulimwengu ni wenye kuzuka au ulimwengu ni wenye kubadilika. Sasa wakituambia kullu bid'atin dhalala, kila bid'a ni upotevu, kwanza natija hii ni fasida, mukaddima huu ni fasida, kwa sababu utakuja natija itasema kila upotevu, kila bid'a ni upotevu, hali ya kuwa bid'a ni tamko ambalo linahtamili, tamko bid'a linahtamili kufaa na kutofaa. Hadithi inasema kullu muhdathatin bid'a, kila kinachozuka ni bid'a. Tamko muhdatha linahtamili kinachozuka wapi, kwenye nini. Si kila kinachozuka popote tu. Wapi chazuka, kwenye kitu gani? Hadithi nyingine inafasiri hadithi hii ya kullu muhdathatin bid'a, inasemaje? Man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzusha katika dini yetu hii kile kisichokuwapo ni chenye kurudishwa hicho kilichozuka. Sasa ukiambiwa kullu muhdathatin bid'a alafu wakubali tu, maana yake kullu muhdathatin fi amrina hadha ma laysa minhu bid'atun.
La la.
Kullu muhdathatin fi amrina hadha au kullu muhdathatin fi dini ma laysa minhu fahuwa raddu au fahuwa bid'a. Hicho hapo hapo tutakubaliana kwa hilo. Lakini ukisema tu kullu muhdathatin bid'a, wakati tamko lenyewe muhdatha linahtamili vitu viwili, muhdatha katika dini na muhdatha katika isiyokuwa dini. Na makusudio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni muhdatha ambao si katika dini, kwa fasiri ya hadithi hii nyingine, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Pia tukienda na tamko wa kullu dhalalatin fi nnar wa kullu bid'atin dhalala, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalala, kullu bid'atin dhalala. Hii dhalala ni sifa ya kila upotevu ambao hautahimili njia mbili. Ukiambiwa zinaa ni dhalala, ni mutlaka, zinaa ni dhalala, ni upotevu. Uongo ni dhalala, mutlaka, uongo ni upotevu, kwa sababu uongo hautahimili njia mbili, wala zinaa haihitaji njia mbili, kwamba kuna zinaa inayofaa na zinaa isiyofaa. Kama bid'a, kuna bid'a inayofaa na isiyofaa, wasemaje wa kullu bid'atin dhalala? Kiasi kinakataa ukisema wa kullu bid'atin dhalala. Lau kama utapeleka kwenye mfano tulioutoa, wa kullu bid'atin ma laysa minhu dhalala, hapo tutakubaliana. Wa kullu dhalalatin fi nari mutlaq, kila dhalala ni katika moto. Sasa wanawazuoni wa kimantiki wana maneno yao, wanasema kullun fakullun muntijun kulla wa in Yalihi la shay'a fala shay'a kamin. Ikija kullu kisha ikija kullu nyingine, basi natija yake ni kullu. Kila muhdatha ni bid'a, kullu imekuja ya kwanza. Wa kullu bid'atin dhalala, kullu imekuja ya pili. Wa kullu dhalalatin fi nnari, natija kullu muhdathatin fi nnari. Fi nnari vipi? Kullu muhdathatin ma laisa min ad-dini au la, ma laisa fi ddini fahuwa fi nnari. Ndio natija inataka hivyo, kama wamesoma mantiki vizuri, kwa sababu tunayatetea maulidi kwa kuyapokea kutoka kwa wazee wetu, na vile vile tunayapokea maulidi kwa hoja za kielimu. Hatuyatetei maulidi kwa kuwa tumeyarithi, tumewaona wazee wetu, mababu zetu wakiyafanya, bali pia tunayatetea maulidi kwa hoja za kielimu, na hizi ndiyo hoja za kielimu. Maulidi yatazidi na nyuma hayatarudi, waumie mafisadi na huku wakilalama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.